Yeah. Osama Tz in the building. From Tarim to the world. What? Listen. Huu ni ukweli wa maisha, sio hadithi. Ni ujumbe kwa kila kijana anayeishi duniani. Maisha ni safari yenye kona nyingi, raza dakika zinaweza kuleta machozi ya miaka. Vijana wengi wanakimbiza starehe za usiku bila kujua kesho inaweza kubadilika ghafla. Ukimwi hauchagui tajiri wala maskini, unaingia kimya kama upepo wa usiku. Wapo waliodhani ni hadithi za mitaani, leo wanapambana na ukweli mgumu wa maisha.
Ukimwi upo, tuwe macho vijana, tusikimbilie tamaa za dunia. Linda maisha yako kabla hujachelewa. Kesho yako iko mikononi mwako,
Yeah.
Iko mikononi mwako.
Wapo waliopoteza ndoto wakiwa vijana, mipango ya kesho ikabaki kwenye karatasi. Familia zao zinaishi na maumivu moyoni, kisa ni kutojali ushauri wa mapema. Kupima siyo aibu, ni ujasiri wa kweli, ni hatua ya kujua ulipo katika maisha. Ukijua mapema, unaweza kupanga kesho kuliko kuishi gizani bila kujua ukweli. Mapenzi ya kweli yana heshima na subira, sio kila tabasamu lina nia njema. Chagua mwenza kwa akili na tahadhari, maisha yako yana thamani kuliko tamaa.
Ukimwi upo, tuwe macho.